Ndiyo maana kuna muda baadhi ya watu huwa wanakuwa wana mashaka sana na masuala ya imani, masuala ya kidini. Msikilizeni hiki ambacho kimefanywa na hawa viongozi wa dini wa Marekani.
We are honored to come before your presence today, lifting up the arms of our president. We pray for your continued blessing and favor to rest upon him. We pray for wisdom from heaven to flood his heart, his mind, and Lord, you will guide him in these challenging times that we're facing today. I pray for your grace and your protection over him. I pray for your grace and protection over our troops and all of our men and women serving in our armed forces. And Father, we just pray you'll continue to give our president the strength that he needs to lead our great nation as we come back to one nation under God, indivisible, with liberty and justice for all. We pray your heavenly blessing upon him in Jesus' name. Amen.
Viongozi wa dini wa Marekani wamekutana na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, halafu wamemuombea kwa Mwenyezi Mungu juu ya kile ambacho anakifanya katika kutengeneza matatizo duniani. Yaani viongozi wa dini wa Marekani wamepiga dua, wameomba, wamefanya sala ya kumwombea rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Wanasema hivi: tunayo heshima kubwa kufika mbele ya uwepo wako leo, tukimuinua kiongozi wetu, rais wetu mikononi mwako. Tunakuomba uendelee kumbariki na kumfunika kwa neema na fadhila zako. Tunakuomba hekima itokayo mbinguni ijaze moyo na akili yake, ili umuongoze katika nyakati hizi ngumu tunazokabiliana nazo leo. E Bwana, tunakuomba umpe neema yako na ulinzi wako juu yake. Vile vile tunakuomba uwafunike kwa neema na ulinzi wanajeshi wetu pamoja na wanaume na wanawake wote wanaolitumikia taifa letu katika majeshi ya ulinzi. E Baba wa mbinguni, tunaomba uendelee kumpa rais wetu nguvu na uthabiti unaohitaji ili kuliongoza taifa letu kuu, huku tukirejea kuwa taifa moja chini ya Mungu lisilogawanyika, lenye uhuru na haki kwa wote. Tunawaomba haya yote kwa baraka zako za mbinguni juu yake, kwa jina la Yesu, amen. Hawa ni viongozi wa Marekani wa dini ambao, yani, pamoja na mauaji yote ambayo anayasababisha rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwenye kila pembe ya dunia, lakini leo wamemuombea ili aendeleze mauaji hayo. Naomba nisiongeze neno lolote lile. Ninyi mna uwezo, inawezekana mna akili nyingi zaidi, mnafikiria zaidi ya ninavyofikiria mimi. Mnaweza mkaniambia kwenye comment section hapo chini juu ya hiki ambacho kimefanywa na viongozi wa dini katika taifa la Marekani. Sasa naomba nitoke hapa. Falsafa ya vita huwa ni moja tu. Ukikosea timing ya kumshambulia adui yako, basi utapigika na utaaibika hata kama una maguvu kiasi gani. Hili jambo ndio limetokea huko Marekani na Israel. Sisemi kwamba Iran haishambuliwi, inashambuliwa sana, na tena inashambuliwa kwenye maeneo nyeti kama Teheran na maeneo mengine, lakini kusema ule ukweli wa Mungu ni kwamba Marekani alifanya wrong timing kwa Iran kwa sababu mpango aliokuwa nao, mpango aliokuwa ameuseti umefeli vibaya mno. Na umefeli kwa sababu gani? Zilianza tambo kwamba Marekani ina uwezo wa kuichakaza Iran ndani ya dakika 30, tena bila kutumia nguvu kubwa. Wakaenda mbali wakasema watatumia nguvu kidogo tu Iran itakuwa imepiga magoti. Lakini siku zinavyozidi kwenda, wao ndio ambao wanajikuta wanapoteza mchezo, wanapoteza nje ya mchezo na wanapoteza ndani ya mchezo. Hapa namaanisha nje ya mchezo, dunia inaangalia namna Iran inavyomfurumusha makombora mazito ambayo mengine hakuna mtu aliwahi kujua kama Iran inayamiliki. Mfano kombora la cluster munition ambalo kwa Kiswahili cha Yombo Vituka tunasema ni mabomu ya vishada, ambayo haya yakilipuliwa yanakuwa kama umemwaga mchele angani. Makombora haya yameifanya Israeli jiulize maswali magumu kwamba hivi Marekani alimsoma vizuri Muiran au alimpa madesa fake? Unapozungumzia kombora la cluster munition, yani ni kombora ambalo pia Urusi walilitumia. Ni kombora ambalo ukilirusha, kwa mfano labda linatoka Dar es Salaam, unataka likapige Kigoma Uvira, au unataka likapige Kigoma Uvinza, au likapige sijui Uvira ya Kongo. Linatoka hapo Dar es Salaam linakwenda direct, halafu likifika eneo la target linapanda juu, halafu linafunguka. Likishafunguka linakuwa ni kama mchele ambao umemwagwa, linaanza kutawanyika. Unajua kazi ya hili bomu ni nini? Kila kipande kinachotawanyika Huwa ni hatari kinapogusa kwenye ardhi. Lakini kazi yake nyingine, kwa nini linatumika? Huwa linazichanganya, linaichanganya mifumo ya ulinzi wa anga ya adui pindi linapokuwa limefika. Kwa hiyo, kwa mfano, mlisikia Iran walitumia cluster munition mpaka katikati ya taifa la Israel ambayo ni Tel Aviv. Sasa iliuchanganya mfumo wa ulinzi wa Iran ambao unafahamika kama Iron Dome, yani ukachanganyikiwa kabisa, haujui uzuie kipi uache kipi. Sasa jeshi la Israel lenyewe limethibitisha, naomba hii niwaambie, sio kwamba yanatoka kwenye kinywa changu. Jeshi la Israel limethibitisha kwamba hivi karibuni Iran ilirusha makombora kadhaa ya ballistic yaliyobeba vichwa vya mabomu ya nguzo au cluster munition kuelekea Israel, ambayo huwa yanasambaza mabomu madogo madogo mengi katika maeneo makubwa bila kuangalia eneo. Mabomu ya nguzo au mabomu ya vishada ni silaha ambazo zinatoa mabomu madogo mengi ya vilipuzi, inafahamika kama submissions, juu ya eneo kubwa, na silaha hizi zimeundwa kushambulia watu na magari katika eneo pana kwa wakati mmoja. Kulingana na jeshi la ulinzi la Israel IDF, kichwa cha kombora la aina hii huwa linafunguka kinapokuwa kinashuka kutoka angani na kusambaza takriban mabomu madogo 20, kila moja likiwa lina takribani kilogramu 2.5 za vilipuzi. Na mabomu haya huwa yanasambaa katika eneo ambalo lina kipenyo cha takribani kilomita 8. Piga mahesabu, yani linapiga eneo ambalo lina kipenyo cha kilomita 8 kaskazini, kilomita 8 kusini, kilomita 8 magharibi, kilomita 8 mashariki. Kumaanisha nini? Linapiga mraba, yani kwenda kulia ni kilomita 8, kushoto kilomita 8, kwenda juu kilomita 8, kwenda chini kilomita 8, afu linapiga. Sasa kuanzishwa kwa silaha za aina hii kunaweza kukabadili kabisa mwenendo wa vita. Baada ya mlipuko mmoja kwenye sehemu moja, kichwa cha kombora hili la bomu la nguzo za vishada huwa linasambaza maeneo mengi zaidi, na jeshi la Israel limethibitisha kuwa Iran ilirusha ballistic hili lenye vichwa vya mabomu ya vishada mara kadhaa katika vita ambavyo vinaendelea, pamoja na wakati wa ile vita ya siku 12. Waasi wa Houthi nchini Yemen ambao wanaungwa mkono na Irani pia walirusha makombora kadhaa yenye mabomu ya nguzo kuelekea Israel mwaka uliopita. Jumanne iliyopita mabomu madogo yalitoka kwenye kombora la mabomu ya nguzo yalishambulia katikati mwa Israel na kujeruhi watu 12 kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa na wahudumu wa afya wa Israel ambao wamepigwa marufuku kutoa taarifa sahihi za kile ambacho kinaendelea. Na baadaye Jumapili zilionekana vipande kadhaa vya mabomu vikisambaa angani baada ya kichwa cha kombora kufunguka na kusambaza mabomu katikati mwa taifa la Israel. Na wataalamu wa Israel wameenda mbali zaidi, wanasema kwamba huenda Iran ilipata msaada wa nje katika kutengeneza au kuboresha makombora haya hatari. Ndio maana Israel walisema hivi, Marekani ulimsoma vizuri Iran au ulituingiza mkenge kwa sababu haupigani kwenye ardhi yako? Yaani wao walikuwa wanasema wanakwenda kupambana na Israel na Iran ambayo ina mabomu ya ballistic na makombora ya ballistic missile. Walikuwa hawajui kwamba Iran ina makombora ya namna hiyo, na ndipo walipokutana kutokana na mashambulizi ambayo wameyafanya. Na Waisraeli wanasema hivi, kuna uwezekano mkubwa sana kuna mashirikiano kati ya Urusi pamoja na China katika utengenezaji wa silaha hizi ambazo ni za teknolojia ya hali ya juu. Na baadhi ya mabomu haya ya cluster munition, ubaya wake mwingine ni kwamba linaweza likatua, yani linaweza likatua, kwa mfano limetua Dar es Salaam Kariakoo, halafu lisilipuke wakati huo, linakaa, linaweza likaingia ardhini na linaweza likakaa kwa muda mrefu sana katika eneo hilo. Yani unajua, ndio maana mimi nilizungumza mapema nikasema Iran katika engo ya kupoteza viongozi ile top layer, Marekani na Israel wamefanikiwa. Katika engo ya kufanya uharibifu, Iran wamefanikiwa kuigaragaza Marekani. Tunapozungumza leo, kuna mataifa zaidi ya 123 yamekubali kusaini mkataba wa mwaka 2008 ya kupiga marufuku ya mabomu ya vishada, lakini Marekani, Urusi, China, India, Israel, Pakistan, Korea Kaskazini ni mataifa ambayo hayajasaini huo mkataba. Sasa Iran mbona ametumia hiyo cluster munition? Mnaweza mkasema kwenye ukurasa wetu hapo kwenye comment section juu ya hiki ambacho kinafanywa na taifa la Iran. Ndio maana ninasema Iran walikuwa wamejiandaa kisaikolojia kwa ajili ya kukabiliana na vita muda mfupi, lakini pia kukabiliana na operation pamoja na kukabiliana na vita kamili ambayo ilianzishwa na Marekani kwa kushirikiana na Israel. Tunaenda zaidi. Kadri siku zinavyozidi kupita, vita ambavyo vinaihusisha Iran, Israel na Marekani vimeonekana kuingia katika hatua mpya ambayo ni hatua yenye mvutano mkubwa zaidi. Nasema hivi kwa sababu gani? Machi 6 leo 2026, kuna video kutoka katika eneo la tukio nchini Israel ambayo imesambaa ikionyesha kile kinachoaminika kuwa ni athari ya hilo bomu au vipande vya mabomu ya kivita aina ya cluster ambapo vimedondoka katika eneo la katikati mwa Israel. Na video hiyo imetolewa na shirika la huduma za dharura la Israel linafanyika kama Magen David Adom. Sio mimi. Kwa kawaida silaha hii aina ya cluster huwa ina uwezo wa kutawanyika vipande kama ambavyo nimekuambia. Na wakati video hiyo ikiendelea kuzungumzwa, Teheran imetoa kauli nzito kuhusu mwelekeo wa vita hivi. Waziri wa mambo ya nje wa Iran, Abbas Araghchi, anasema wazi kwamba Iran haijaomba kusitishwa kwa mapigano, lakini pia haiko tayari kufanya mazungumzo na Marekani kwa sasa. Naomba ninukuu: "Hatukuomba kusitishwa kwa mapigano na tunakataa mazungumzo yoyote na Marekani. Hatuoni sababu ya kujadiliana nao baada ya kutushambulia wakati mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Shambulio hilo limetufanya tupoteze kabisa imani ya kuendelea na mazungumzo na Marekani. Sizungumzi mimi." Hii ni kauli ambayo inaonyesha kwa kiasi kikubwa jinsi uhusiano kati ya Washington na Iran ambavyo sasa hivi unazidi kuwa mgumu zaidi. Lakini pia Bwana Araghchi amezungumzia swala nyeti la mlango wa bahari Strait of Hormuz ambao ni njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani. Hii story nimeshawaambia sana. Wamesema hivi, hatuna mpango wa kufungua au kufunga huo mlango wa bahari wa Strait Hormuz, lakini kadri vita vinavyoendelea tunayafikiria mambo hayo yote ambayo tunayataka. Ukiachana na kauli za Araghchi, kuna afisa mwandamizi mwingine wa Iran ambaye alizungumza na chombo mojawapo cha kimagharibi, aliwaambia ukweli, akasema hivi: miundombinu, vifaa na silaha za IRGC havijaharibiwa kama ambavyo Washington inazungumza. Anasema hatutafuti njia ya kujiondoa katika vita hivi, ila tutahakikisha adui hapati njia ya kutoroka. Maneno haya hayazungumzwi na mimi. Baada ya kauli hizi ambazo zimezungumzwa na viongozi wakubwa wa Iran, rais wa Marekani Trump naye alitoa kauli kadhaa. Moja ya kauli alisema hivi: Iran inashambulia nchi ambazo hazina uhusiano wowote na kinachoendelea na inalenga maeneo ya kiraia. Hii ni kauli ambayo inatoka kwa mkuu wa taifa la Marekani ambaye ndiye kiongozi wa msafara wa mashambulizi ya Marekani, Israel kwenda kule katika taifa la Iran. Sasa Trump anapozungumza juu ya jambo hili, tafsiri yake nyingine ambayo tunaiona ni kwamba yani Marekani wameishiwa mbinu za namna gani ya kuishambulia Iran. Nitawaeleza ili mnielewe vizuri. Marekani ana kawaida moja, akianzisha vita na taifa fulani huwa harudi tena kuja kujadili juu ya adui anafanya nini. Narudia tena, Marekani akianzisha vita na taifa fulani huwa harudi nyuma kuja kusema adui anafanya jambo fulani katika eneo langu. Ambacho anakifanya ni kufanya mashambulizi ya moja kwa moja. Sasa hali imebadilika, imekuwa ni mbaya zaidi. Naam, Iran wanaenda mbali zaidi. Tunapozungumza usiku wa kuamkia leo tarehe 6, wamefanikiwa kuwakamata wanajeshi ambao wanatoka kwenye kikosi ambacho kilifanya kumkamata rais wa Venezuela Nicolas Maduro, kinafahamika kama Delta Force, ambacho kilikuwa kinaenda katika taifa la Iran kwa ajili ya kutekeleza operation. Kikosi cha Delta Force kazi zake ni nini? Ni moja kati ya kikosi hatari sana cha Marekani ambacho kazi yake kwanza ni kufanya arrest, ni kufanya harassment kwa viongozi pamoja na kutafuta targets za viongozi walipo. Leo tunapozungumza wako chini ya ulinzi wa majeshi ya Iran IRGC, na wamesema hivi wa Iran wenyewe wamesema, sisi hatuna shida kuwaua hawa viongozi wenu, Ila tunataka kuwaonesha nyie wa Marekani kwamba sisi ni taifa ambalo ukiachilia mbali mambo mengine na hizo propaganda ambazo mnazifanya, tuna nguvu kubwa zaidi. Irani wakasema hatusaidiwi na mtu mwingine yeyote yule, lakini tuna uwezo wa kupambana vita hii kwa muda mrefu zaidi. Hawazungumzi kwamba wanataka wapambane vita kwa siku 3, siku 4. Wanasema wana uwezo wa kupambana kwa muda mrefu zaidi na zaidi. Kwa hiyo wakati tunaendelea kupokea taarifa zinazotoka katika maeneo mbalimbali, vyanzo vya aina mbalimbali, hizi taarifa pia nyeti na zenyewe ni lazima media za kimagharibi zilikuwa zinatakiwa ziwe zinazitangaza ili dunia iwe inapata taarifa ambazo zimebalance kuliko kupata taarifa za upande mmoja ambao unalenga.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.